DART ni wakala wa serikali ambao umepewa mamlaka ya kisheria ya kusimamia, kuanzisha na kuratibu usafiri wa umma mkoani Dar es Salaam. Lakini kwenye zoezi la kuratibu au kuanzisha usafiri wa umma kuna mambo mengine ambata ambayo yakifungamanishwa ndiyo maana halisi ya usafiri wa umma unaipata. Hii inaitwa ni maendelezo ya ushoroba ule ambao mradi wa BRT unapita. Kwa Kiingereza tunaita Transit Oriented Development. Tunahitaji kuendeleza ili kwamba tuweke thamani kubwa zaidi ya mradi, lakini pia kutengeneza urahisi wa wasafiri wetu wanapokuwa wanatumia huduma zetu. Sasa kimahususi nini tunafanya kupitia TOD? Tuna ushirikiano baina ya serikali ya Tanzania kupitia DART pamoja na ofisi ya Rais TAMISEMI na shirika la ushirikiano wa kimataifa la Japan, yani JICA. Malengo makubwa kwenye mradi huu ambao wa TOD tunautekeleza, kwanza kabisa ni kuja na mkakati wa TOD, TOD strategy. Ukishakuwa na mkakati ndio sasa utekelezaji wake unakuwa properly, unakuwa unaongozwa vizuri. La kwanza. La pili, tunatengeneza TOD guidelines, miongozo ya namna ya kufanya maendelezo kwenye maeneo mbalimbali ambako mradi wa BRT unapita. Hapo unazungumzia kwenye vituo vyetu vikubwa, yani unazungumzia terminals, unazungumzia vituo vikuu central terminals, unazungumzia gerezani hapo, lakini unazungumzia kwenye nodes, tunaita nodes, maeneo muhimu na maarufu ambayo hata kama sio BRT ila kwa kuwa tunapita hapo kuna taasisi za umma, kuna taasisi binafsi zinakusanya watu wengi. Kwa hiyo tunaona kwamba sisi kwa concept ile ya people centered transport, public transport, tunapeleka huduma. Mifano hapo nazungumzia kama Morocco. Kuna uwekezaji mkubwa unafanywa na serikali kupitia shirika la nyumba wa kujenga majengo, lakini pia kujenga shopping malls. Sasa sisi tunaingia pale tukisema watu watakuwa wanafikaje kwenye shopping malls, watu watakuwa wanatokaje huko. Kinachofanyika pale ni kutengeneza utaratibu ambao kutakuwa kuna muunganiko baina ya BRT pamoja na mradi huo wa shirika la nyumba la taifa. Lakini kuna another node iko kule Sabasaba. Ni eneo kubwa tunalifahamu, limekuwepo kwa muda mrefu kusaidia kufanya uhamasishaji wa biashara ya ndani na biashara ya kimataifa baina ya Tanzania na mataifa mengine. Lakini tutakubaliana na mimi kwamba miundombinu ya lile eneo sasa inahitaji kusaidiwa zaidi. Na ili isaidiwe, mbali na kujenga, kuimprove miundombinu iliyopo, lakini kitu kikubwa ambacho sisi tunapeleka kupitia TOD ni kuhakikisha kwamba abiria watafika kwa wepesi wanakotoka, watatoka kwa wepesi vile vile, lakini kulifanya eneo liwe livable, tunasema liwe livable throughout the year. Kwa hiyo hivyo ndio vitu specific ambavyo tunavijadili hapa, na baadhi yake vingine, kwa mfano hii ya gerezani, tupo kwenye hatua za mwisho sana za kuandaa terms of reference, hadidu za rejea, ambapo si muda mrefu tutatangaza ili sasa iwe ni sekta binafsi au sekta ya umma au kwa kushirikiana waweze kuja kujiunga nasi wawekeze kupitia utaratibu wa PPP. Kwa kifupi ndio hayo ambayo tunayafanya. Na kiutendaji so far tangu tumeanza kutekeleza mradi huu mwezi Juni, tuko kwenye wastani wa asilimia 30, kati ya 30 mpaka 40. Na kwa miezi 36 ambayo tunayo kwenye project tupo ndani ya muda. Tunatumaini kabisa kwamba tutakamilisha hata kabla ya wakati ili tuone sasa uwekezaji unafanya vizuri. Na mafanikio mengine makubwa ambayo tunayapata kupitia tangu kipindi cha miezi 5 tumeanza kutekeleza ni ushiriki wa ofisi nyingine nyingi za umma. Awali tulikuwa kila mtu anajipangia tu kwa namna anavyopanga, lakini sasa hivi unaona hapa tuna halmashauri zetu za Dar es Salaam zipo zinashirikiana pamoja na sisi, taasisi mbalimbali zilizopo Dar es Salaam kama TPA, kuna mamlaka ya viwanja vya ndege wana mradi mkubwa pale Terminal 3 na Terminal 2. Tunajicoordinate kwa pamoja.
Kama serikali, lakini pia kama wadau wa sekta ya usafiri tunahakikisha kwamba manufaa haya ya mradi hayataishia DART, yataenda kwenye taasisi nyingine za serikali, lakini pia na sekta binafsi na hususan wakazi wa Dar es Salaam na wanaokuja kutembea hapa. Kwenye kuintegrate mifumo au kufungamanisha ni kwamba tunataka mtu akitoka let's say Kimara aweze kufika Sabasaba bila kulazimika kutotumia njia nyingine. Anaweza akaja akitumia BRT1 itakayomleta mpaka gerezani, na akitoka gerezani pale anaunganishwa moja kwa moja bila kutoka kwenye mfumo, anakuja Sabasaba. Au endapo phase 5 itakuwa imekamilika, ataingilia Ubungo, ataingia Mandela Road, atafika hapa Uhasibu, anaingia na turn right, kwa sababu kule kuna njia za kazi zimekuwa kule. Kwa hivyo msingi wake ni kwamba tunataka kumleta mteja msafiri kutoka aliko kumpeleka eneo la huduma, kufungamanishwa na huduma ambazo zinatolewa na taasisi, kwa mfano sasa hapa TanTrade. TanTrade anapopanga mipango yake ya kuhakikisha kipindi cha maonyesho au kuna matukio yangu yako pale, asiwe na stress ya kwamba sasa watu wanaokuja hapa wanakujaje. Haitakuwa hivyo. Lakini pia hatuishii hivyo, tutaenda extra mile. Upatikanaji wa kadi ambazo zinamfanya mtu access huduma za TanTrade zitakuwa zinapatikana ndani ya mfumo wa BRT. Kwa hiyo na pia kadi ya BRT anaweza kaitumia hiyo hiyo mbali na kutumia kuingia kwenye mfumo, lakini atatumia kuingia pia kwenye ofisi kama hizo za TanTrade au kwenye viwanja vya maonyesho vya TanTrade. Ndio huo mfano ambao nazungumzia kufungamanisha. Lengo ni kumrahisishia mtu apate huduma kwa wepesi zaidi. Asante. Tunategemea pale tuwe na hotels, hoteli za maana, unazungumzia 4 5 star hotels, unazungumzia shopping malls, unazungumzia nyumba. Maana moja eneo linalotusukuma sana ambao tunataka kufanya vizuri ni eneo la affordable housing along the corridor. Lakini pia tuna design ambayo tunafikiria tutatengeneza mpaka kituo cha utalii pale, kwa sababu lile eneo linatutosha kabisa, na yote yatafungamanishwa na njia zote za BRT. Unazungumzia phase 1 mpaka phase 6 au 7 zitakazokuja, watakuwa wanakutana pale. Kwa hiyo haya majengo yatasimama hapo na yatakuja kutusaidia kuhakikisha kwamba watu wakifika pale napata huduma zote na maofisi yatakuwepo hapo. Asante.